Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the sound of news. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele. Like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Watu wanakuambia diplomasia ina mambo magumu sana. Diplomasia ina mambo magumu sana. Maana katika Afrika hii kuna wengine hawajielewi, tufanye nini, tuwache nini. Kuna wengine hawaangalii gisi uongozi wao wanavyoongoza. Kuna wengine marais katika Afrika hii wanaingililia nchi zingine kuwaonesha gisi watu wanaweza kuongoza. Sasa wenyewe hawajioni kama kwa wako kwenye matatizo makubwa sana. Yaani watu wanashangaa. Tunajielekeza hapo nchini Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe Tanzania palikuwa uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi ulifanyika, chama cha upinzani au vyama vya upinzani walikuwa wanaandaa maandamano kwa sababu kuna vyama vingine vimekataa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Waandamanaji walichoma vitu, walipora. Kwa kifupi naweza kusema ni hivyo. Sasa serikali haiwezi kukaa kimya. Serikali ikaingilia kati, maana kuna uvunjifu wa mali ya umma na mali za watu binafsi ambao ulipitika pale Tanzania. Sasa serikali haikukaa kimya, iliingilia kati. Kuna watu ambao walishikwa na kuna wengine ambao waliuawa. Lazima ukweli usemeke. Kuna wengine waliuawa. Sasa uchaguzi ulipomalizika, rais au mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi, hii ni tume ambayo haingililiwi na chombo chochote, ikishatangaza inatangaza. Akatangaza Mama Samia Suluhu Hassan, mgombea rais wa kiti cha CCM, amepita, ametangazwa na asilimia 97.6. Rais wa kwanza ambaye wa kwanza kumpongeza katika bara la Afrika na ulimwenguni kwa mzima, katika bara la Afrika na ulimwenguni mzima alikuwa Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi. Wakafuatilia marais wengine wakiwemo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wa Kenya na wengine wakafuatilia, na Umoja wa Afrika wakatoa shukrani zao, wakampongeza mama. Siku ya kutawazwa mama akaapa kuwa rais kamili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa msikilize, ndio maana kwenye Afrika unaweza ona huyu ni mwenzangu, kumbe sio, ni chui anavaa ngozi ya kondoo. Watu wameshangaa, rais ambao wote wako kwenye East Africa Community wa Rwanda Paul Kagame amesema mimi siwezi kumpongeza huyo mama, maana alivuja damu, waliua watu, siwezi kumpongeza. Tanzania ina demokrasia, ni muhula umoja, mihula miwili, unaondoka zako, mwingine anakuja. Je, wewe ambaye umekataa kumpongeza rais wa Tanzania, wewe nchini mwako mna demokrasia?
Kwako wewe kuna demokrasia? Na wapinzani ambao wako nje ya nchi wanafuatiliwa kuuawa. Nchini mwako kunakuwa kunafanyika uchaguzi, ni wewe peke yako. Nchini mwako hamna upinzani. Nchini mwako hamna redio ambayo inaweza kusema maovu ambayo yanapitika hapo. Wewe peke yako unakorofishana na Kongo. Wewe peke yako unakorofishana na Burundi. Wewe peke yako miaka 2 iliyopita ulikuwa unakorofishana na Uganda. Hivi unahamia Tanzania. Wewe utaonekana uko mtu gani? Hizo ni kauli za watu ambao wamebobea kisiasa. Uchaguzi ambao unapita sehemu hiyo ni uchaguzi ambao usioeleweka, uchaguzi ambao ni wa chama kimoja, ni uchaguzi ambao ni mpinzani, ni mtu mmoja ndiye anagombea, sehemu ambayo hakuna demokrasia. Miaka nenda miaka rudi, ni wewe peke yako. Je, unaweza kufundisha wengine nini? Watu wanajiuliza. Iangalieni sasa jumuiya ya kimataifa wanapigia nchi zingine kelele, demokrasia, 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 demokrasia. Kwa nini nchi hizo ambazo hazina demokrasia hamuzisemi? Na wanaendelea wanagombea kiti cha urais kila kukicha. Wameshabadilisha ma constitution na ma constitution ili waendelee wanagombea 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 hadi mwisho. Ila nchi zingine tu muhula wa kwanza, muhula wa pili, hakuna uchaguzi wa Afrika mzungu au mpinzani ameshakubali kama nimeshindwa 100% au uchaguzi waseme uchaguzi umepita salama salimini, haijawahi kutokea, iwe Afrika iwe wapi. Unaona eh? Kwa machache ambayo nimeshaongea hapo, kuna watu ambao wana busara, wana akili, wameshaelewa nilikuwa nataka kuongelea nini, na wameelewa kitu ambacho nimeongea. Follows Grand Lac One TV, share Grand Lac One TV TikTok, Grand Lac One TV Facebook, Grand Lac One TV Snapchat. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac One TV. Grand Lac One TV, the sound of news.